Hapa mtu wa Mungu umeokoka, Yesu ni Bwana, hutafuti hela, unaamini hela ni anasa. Umefundishwa huwezi kuwatumikia mabwana wawili, Mungu na mali. Umeacha mali, umebaki unamtumikia Mungu. Kwa kufikiri hiyo tafsiri unayoiapply hapo ni sahihi, utakuja kuwaachia watu mzigo, wewe utashangaa. Uliaji wa msiba wa kimaskini na watajiri tofauti. Haleluya. Msiba wa tajiri, amekufa mke au amekufa mme, unasikia aliyebaki ana uwezo wa kuhutubia, anasimama hivi, amewekewa na microphone. Good evening ladies and gentlemen. I'm so sad today. My late daddy. Huo ni msiba wa kitajiri. Mshua kaacha akaunti za T shillings, za dola, za paundi, za euro, ziko akaunti tofauti tofauti. Mshua ana maapartment ameacha huko, ana viwanja ambavyo bado havina project, lakini kuna kampuni ambazo zinaingiza mzigo kila siku. Unataka kwenye msiba wake watoto waongee na mic na stress ya kazi gani? Unaenda kwenye msiba unasikia mama mtu tu, haujaona msiba hivyo? Yaani wanamshika hivi ni kama amepata mapepo. Alafu wanaongeza na neno, nitakuwa mgeni wa nani? Nitakuwa mgeni wa nani? Utakuwa mgeni wa nani kwani unasafiri kwenda? Hiyo ikufundishe atakuwa mgeni wa nani baada ya mshua kung'oka. Hamna kitu, atakuwa mgeni wa nani?